Gari vitu vya kawaida, sisi wangapi wameendesha gari nzuri?
Walozaliwa Swahilini.
Gari vitu vya kawaida, sisi wangapi wameendesha gari nzuri?
Kama anabisha aonyeshe kadi inasoma jina lake, afanye hivi kadi isome jina lake, afanye hivi isome jina lake.
Kubwa, nashukuru sana kwa sababu unakuwa utumii nguvu kubwa sana, lakini unaona watu wanazipokea kwa wingi. Ukitaka ujue zinaenda, angalia show tunazofanya.
Ndio.
Angalia performance, angalia watu wanavyojibu. Utajua kama ngoma zinaenda au haziendi.
Baddest anaamini kwenye kiki.
Hajawahi kuamini.
Ah, mzee acha mambo yako bwana.
Hajawahi kuamini kwenye kiki.
Baddest uamini kiki kabisa mzee.
Siamini.
Kwa hiyo yale ambayo yalikuwa yanaendelea ilikuwa ni true story.
Yapi?
Si yale ambayo tumeyaona mtandaoni. Usitukimbie sasa hapa.
Maugomvi yapi yani?
Ah, sio ugomvi. Design fulani kama ilionekana kama mna share mwanamke wewe na S2kizzy. Hili limekaje kwanza?
Ah, mimi sijaiona.
Hujaiona?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo unatukataa hapa.
No, ni sijaiona hicho kitu. Siwezi kuongelea kitu ambacho sijaikiona.
Hujaikiona kwako?
Ndio kwanza nakusikia.
Yaani ndio kwanza unasikia kwangu.
Eh, ndio nasikia.
Sawa, wifi anasemaje kwanza mzima?
Ah, wifi yenu mzima kabisa. Yuko poa.
Hawa ni mashemeji zao, mimi ni wifi yangu.
Eh, kwa wewe hapo?
Eh, mimi wifi yangu.
Wewe wifi.
Eh.
Kwa mashabiki zangu, mashemeji sema nini, yuko poa.
Yuko poa.
Poa, yes.
Okay. Wewe na S2kizzy mkoje sasa hivi?
Mwanangu, yani hapa sina simu ila nilikuwa naongea naye hapa.
Muda sio mrefu.
Yaani mwanangu, nikwambie mwanangu, rafiki yangu.
Ha?
Yeah, ndugu yangu.
Kwa hiyo bwana Baddest unataka kutukataa kwamba zile ambazo zilikuwa zinaendelea wewe hujaziona kabisa.
Ah, kwa mwanangu mimi sijaona. Kweli kabisa, macho makavu sijaona.
Lakini wifi bwana, moja kati ya siku ambayo ulikuwa kuna interview moja ambayo ulikuwa ukifanya, ukapigiwa simu, ukampigia simu wifi na akaambiwa achague kati ya Baddest na S2kizzy, akakuchagua wewe. Feeling gani ambayo ilikujia pale baada ya kukuchagua wewe?
Da. Kuhusu issue ya kwamba sijasikia vizuri kwanza, hebu nikumbushe.
Ulikuwa kuna moja kati ya interview ambayo ulifanya na ulimpigia simu ambaye sasa hivi wewe ni mpenzi wako, ambaye ilikuwa inasemekana naye alikuwa na mahusiano, alikuwa akihusishwa inasemekana, lakini na S2kizzy. Lakini mwisho wa siku baada ya kupigiwa simu akaulizwa baina ya Baddest na S2kizzy anampenda nani, akakutaja wewe. Wewe baada ya kutajwa pale, feeling gani ambayo uliipata? Yaani umechaguliwa wewe.
Nilisikia kawaida kwa sababu ni mpenzi wangu, yani huwezi ukashangaa siku mpenzi wako akwambia nakupenda yani. Kwa hiyo kitu cha kawaida.
Kwa nini unafikiri watu walikuwa wanauliza baina yako, baina ya wanamuuliza wifi baina ya S2kizzy na wewe?
Mwenyewe ndio nilikuwa nashangaa, hata sielewi. Kweli kabisa. Yaani mwenyewe ndio nilikuwa nashangaa. Yaani kwa nini nauliza uliza vile wakati mimi sielewi chochote?
Wewe ulikuwa uelewi chochote.
Hata mimi
Hujaziona zile ambazo zilikuwa zinaendelea baina ya wifi na S2kizzy?
Ah, sijaiona.
Hiyo video hujaiona?
Ah, sijaiona, labda unionyeshe.
Mbona tukataa sana bwana Baddest?
Sijaiona.
Baddest, watu pia walikuwa nimekuuliza kuhusiana na swala la kiki, ukasema huamini sana kwenye kiki. Kupitia lile ambalo lilikuwa likiendelea watu wakawa wanazungumza bwana, hapana Baddest kuna mzigo nataka kuachia. Na nini na nini hata hapo.
Mbona sijaachia? Mbona hamna kitu nilichoachia?
Ha?
Hamna mzigo nilioachia, kwa hiyo sio kiki.
Haya, kwa hiyo ilikuwa kweli hiyo.
Sio kiki kwa sababu hamna kitu nilichoachia.
Ah, sisi ndio tunauliza ilikuwa kweli?
Ipi sasa ilikuwa kweli?
Sile ambayo tulimuona wifi huko na bana S2kizzy pale na nini.
Sijaiona, ndio nasema wewe nionyeshe basi. Nikiona
Wifi na S2kizzy wapoje?
Wifi na S2kizzy.
Yaani wewe mpenzi wako na S2kizzy.
Ah, S2kizzy hata hamjui mpenzi wangu.
Eh?
Hamjui.
S2kizzy hamjui mpenzi wako?
Eh, hajaimuona.
Acha bana basi. Sawa, bado si turudi kwenye mziki wako bana. No, unatukwepa kwepa sana. Vipi, tutarajie nini mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi?
Tajieni ngoma kali kwa sababu vitu vikali, ma EP, ma album nini kila kitu. Bado sijatoa chochote. Nimetoa nyimbo tu single, kwa hiyo watarajie magoma mengine makali. Yo.
Sawa, swali la kizushi. Baddest kwa siku anaweza kutumia shilingi ngapi matumizi yake?
Inafanana na siku sasa. Yaani unajua siku ziko tofauti. Unajua yule mtu anayejipimia kwamba kwa siku anatumia shilingi ngapi ni mtu ambaye ana kazi yake, anajua nikiamka hapa asubuhi naenda pale mchana, natoka pale naenda pale pale pale, nitatumia kiasi kadhaa.
Yeah.
Sisi wengine tunaamka siku ziko tofauti. Leo utatumia hela hii, kesho utashoot video utatumia mahela mengi. Kesho kutwa utatumia hela ndogo. Yaani kwa hiyo si hazieleweki siku zote.
Wasanii wanaongeza sana sifuri moja mbele. Kama mtu ameshuti video ya 500,000, anakwambia nimeshuti milioni 5. Hii kwa Baddest imekaaje?
Ah, mimi sijaiongeza kwa sijui kwa hicho kitu.
Hujaongeza sifuri?
Ah, sijaiongeza sifuri.
Ushawahi ku fake life?
Sijai fake.
Acha basi.
Na fake vipi?
Unachukuliaje wasanii, baadhi ya wasanii ambao wanafeki maisha?
Sijawahi waona.
Hujawahi kuwaona?
Ah, sijawahi waona.
Wewe bwana, acha utani bwana.
Sure kabisa sijaiona. Sijaiona msanii, yani sijawaona au sijawazingatia labda.
Katika wasanii wote ambao wapo nchini Tanzania, wewe ni mshikaji, ni msanii gani ambaye kwako wewe ni mwana kabisa? Yani Baddest akiwa sehemu bila kumpata huyo mtu nakuwa lazima tumpate huyo mtu, ni nani?
Ah, mimi wanangu wengi, yani hapa nikianza wasanii wengi afu nashukuru Mungu. Yani nilipoanza game nikapata company ya wasanii wengi. Kwa wasanii wengi sana rafiki zangu wengi mno, wengi.
Yeah.
Asilimia kubwa ya wasanii unaowajua ni rafiki zangu.
Msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collab?
Ah, msanii yote ambaye bado sijafanya naye.
Ah, yoyote ambaye hujafanya naye.
Ambaye bado sijafanya naye collab, mimi natamani nifanye naye collab.
Sawa, simu ya Diamond hii hapa, simu ya Harmonize hii hapa. Bwana Baddest, unatakiwa kwa wakati mmoja utakuwa uende kufanya collab na mtu mmoja, utachagua simu ya nani?
Nitapiga collab ya huku, nitamaliza, nitakuja nitapiga collab.
Ah, utakuwa uchague moja sasa.
Ah, sasa kuchagua moja unachagua moja.
Au unichague mbili?
Wale wote sijafanya nao collab, kwa wote nataka nifanye nao collab. Kwa nitapiga collab au nitawachukua wenyewe wawili, nitapiga nao collab mimi.
Wote wawili.
Wote wawili.
Bwana, design fulani kama Baddest anatukataa hivi, lakini sio kesi. Of course,
Wote niliongea nao kabla sijanani, kila mtu aliongea simu yangu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba wasanii wote ambao nimewapost katika page yangu na wanakuja wote kama waliwapost.
Tumeona ni msanii mmoja hapo ambao ulimpokea Janjaro kufika mpaka hapa Dar es Salaam na kufanya mziki wake fresh mpaka sasa hivi bado uko naye.
Yeah.
Ila tofauti yako na Madee mpaka sasa hivi bado hatujajua, mko kimya sana wewe na Madee, mko tofauti. Hii imetokana na nini?
Amadi mtu mzima na familia na mambo yake mengine siwezi kuyaingilia. Janja namuweza na mudu kwa sababu ni mdogo wangu ambaye anytime. Ndio maana nikamwambia usije saa 7 usiku kama wengine. Wewe wahi tukae pamoja na brother yako mpaka wengine wakija watukute sisi ndio wenye shughuli yetu. Huyu mdogo wangu kwa kaja mapema sana. Tangu saa 1 sasa mimi niko naye mpaka this time tunaingia hapa. Kwa familia sisi tuna shughuli yetu.
Tutegemee nini kwa tumemiss Tip Top Connection ile yenyewe, Manzese ile yenyewe. Kwa tutegemee nini hivi karibuni?
Ya ni maamuzi tu. Kwa hiyo maana kuna maamuzi yakifika tukiamua kufanya ngoma, huyu yupo, mimi nipo, Madee yupo, wala kufanya ngoma Tip Top.
Unazungumziaje machawa hapa mjini? Unazungumziaje mtu kama Baba Levo, Aristote? Unazungumziaje watu?
Wameamua kwa machawa, waache wawe machawa.
Je, unaweza kuwafukuza kama uwezo waliwafukuza?
Ah, mimi kwa sababu sina chawa, kwa siwezi kuzungumzia machawa, labda mwanangu.
Janjaro, kwenye game utakuona sasa hivi kwa kimya sana mzee. Hatujajua shida nini.
Majukumu, lakini pia tuna album ambayo inafanya vizuri. Asante mama. So watu waendelee kuenjoy muziki mzuri.
Kwa hiyo leo unamappreciate nini kaka yako ama father yako katika birthday party yake ya leo?
Na ndio maana niko hapa, naheshimu kile ambacho amekifanya kwangu, ndio ambacho kimefanya mpaka leo nimekuwa Buda boss.
Tumeona Janjaro tangu kwenye mahusiano yake katika kwenye ndoa yake sasa hivi ni mtu ambaye msiri sana kwenye mahusiano yake ya ndoa. Haeki karibu. Hiyo ni shida nini?
Kwa sababu nadhani kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa wafahamu na kuna vitu ambavyo haviwahusu watu wengine.
Kwa hiyo kumwambia neno gani kaka yako ama baba yako leo hapa? Ni neno gani unataka kumwambia siku yake ya leo kuzaliwa?
Mimi niko proud na yeye sana, asituangushe, endelee kufanya kazi nzuri na tupo tunamsupport na tunampenda sana.
Tutegemee nini kwako wewe Janjaro mwaka huu unaisha huu? Tutegemee nini kwenye zaidi ya ngoma?
Hawategemee videos na pia kutoa wasanii wapya.
Appreciate kwa mashabiki wako neno moja tu lolote.
Sitawaangusha, nawapenda sana.
I said watu waonyeshe hata sura kidogo, unaona sura umeificha mzee Janjaro.
Bless, bless, bless.
Kinoma, huwa anaitwa Janjaro leo, au sio? Ameoa kidesign.
Gari vitu vya kawaida, sisi wangapi wameendesha gari nzuri?
Wanaozaliwa Swahilini.
Gari vitu vya kawaida, sisi wangapi wameendesha gari nzuri?
Kama anabisha aonyeshe kadi inasoma jina lake. Afanye hivi kadi isome jina lake, afanye hivi isome jina lake.